إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee itakayotukutanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tuko salama. Ama kinyume chake tukamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni njia ya kujitengenezea mazingira mabaya ambaye yatatupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ni wenye majuto. Ama maudhui ya hutuba yangu nitazungumzia muhasabatu nafs, kujitathmini, kujipima, kujichunguza. Hii ndiyo hutuba ambayo insha Allah tutakuwa nayo katika Ijumaa ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 18 Surati Al-Hashri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, walitanzur nafsu ma qaddamat lighad, na ijitathmini nafsi, yani kila mtu ajitathmini ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho kitamnufaisha baada ya maisha yake ya hapa duniani. Kisha Allah anatia msisitizo, anasema wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah ni mjuzi wa yale yote mnayoyafanya. Katika kusisitiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Umar ibn al-Khattab akasema, hasibu anfusakum, hebu jitathmini nafsi zenu, jipimeni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjapimwa, kabla hamjahesabiwa, kabla hamjatathminiwa. Wazinuha, na mzipime nafsi zenu, kabla an tuzanu, kabla hamjapimwa. Fa inna ahwana alaikum fil hisabi ghada, anasema Umar ibn Khattab, hakika wepesi zaidi ambao utatokea kwenye hesabu ya siku ya Kiyama, antuhasabu anfusakum lyaum, unatokana na kujitathmini leo, ili hesabu yako siku ya Kiyama iweze kuwa nyepesi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi huyo hesabu yake atahesabiwa hesabu ambayo ni nyepesi, hesabu ambayo haina mang'amng'amu. Sasa Umar al-Khattab anasema fa inna ahwana alaikum fil hisabi ghadan, kwa sababu wepesi wa hesabu yenu kesho unatokana antuhasabu anfusakum lyaum, unatokana na kujihesabu leo. Ukiwa ni mtu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara, unajua wapi unatoka na wapi unaenda, na pia inaweza kuwa rahisi ya wewe kufanya marekebisho siku hadi siku, kwa sababu unafanya tathmini. Watazayanu lilardhi alakbar, Umar al-Khattab anasema na mjipambe kwa ajili ya maonesho makuu siku ya Kiyama. Yauma idhin tu'raduna, siku ambayo mtaoneshwa matendo yenu. La takhfa minkum khafia, hakutokuwa na kitu chenye kujificha, hakutokuwa na kitu chochote ambacho kitafichikana siku hiyo. Kwa hiyo ili uweze kuonekana katika mtazamo mzuri kesho siku ya Kiyama, ni lazima ujipambe leo. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anawajibika na kujitathmini yeye mwenyewe, ametoka wapi, yupo wapi na anaelekea wapi. Isiishie tu tathmini kwenye ualimu, unawapima watoto, unawatathmini watoto, amefeli, amefaulu au nifanyaje ili afaulu. Pia ujitathmini kwa ajili ya matokeo ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, zipo aina za muhasabatu nafs, aina za kujitathmini. Hunaka nauun qabla al-amal, kuna aina ya kujitathmini kabla ya kufanya. Wa nauun ba'dahu, na kuna aina ya kujitathmini baada ya kufanya. Amma muhasabatu nafs qabla al-amal, ama kujitathmini kabla ya kufanya kitendo chochote, fahuwa an yaqifa al-abdu inda awwali hammihi wa iradatihi, nayo ni mtu ajipige stop yeye mwenyewe, atulizane, aangalie kabla ya kufanya kitu, wakati anakaribia kufanya kile kitu au anaenda kukifanya, anatakikana atulie kwanza, aangalie Wala yubadiru bil amal, na wala asiharakishe kukifanya kitendo, hatta yatabayyana lahu rujhanihi ala tarkihi, au hatta yatabayyana lahu rujhanahu ala tarkihi, mpaka abainishe usahihi wa kile kitu kwamba nikikifanya itakuwa bora kuliko kukiwacha. Hapo atabidi afanye. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, rahimallahu abdan, Allah anamrehemu mja, waqafa inda hammihi, ambaye atasimama na kufanya tathmini kabla ya kufanya kitendo. Wakati anataka kufanya kitu, anakifanyia, anakichunguza kile kitu. Fa in kana lillahi mala, hicho kitu akishakifanyia tathmini, ikiwa anafanya kwa ajili ya Allah, akiona kwamba hiki ni cha kumridhisha Allah na ninafanya kwa ajili ya Allah, basi atakifanya. Wa in kana lighairihi, lakini akiona kwamba anachokifanya kinamuudhi Allah, kinamridhisha mtu mwingine, lakini Allah anaudhika nacho, lakini pia anachokifanya hakifanyi kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya kuwafurahisha wengine, Allah anachukia kitendo hicho. Ikiwa akiona kwamba ni kinyume na Allah, taakhar, basi anaakhirisha, hafanyi kitendo hicho. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo ni muhasabatu nafs qabla al-amal, kutathmini kabla ya kufanya kitendo. Ama muhasabatu nafsi baada al-amal, ama kujifanyia tathmini baada ya kwamba umeshafanya kitendo, fahuwa ala thalathati anwa, hii imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, muhasabatu nafsi ala ta'atin, ni kujifanyia tathmini juu ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, qassarta fiha fi haqqi llahi ta'ala, ambayo umeipuuza au umeifanya kwa uchache. Falam tuwaqiha ala alwajhi allaiq, ikawa amali hiyo haukuifanya katika namna inayotakiwa, kwamba nimefanya jambo lakini hili jambo nimeshalifanya, kuna uwezekano jambo hili halikuwa limefungamana na ikhlas. Wakati nafanya sikuwa nafanya kwa ajili ya Allah, au jambo hili halikufungamana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unafanya tathmini juu ya jambo la namna hiyo, kwamba hili je, limekidhi vigezo? Nimeshalifanya, lakini je, katika ufanyaji wangu nilikidhi vigezo? Nilifanya kwa ikhlasi? Nilifanya kwa kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ya pili, an yuhasaba nafsahu ala kulli amalin kana tarkuhu khairan min fi'lihi, ni mtu ajitathmini juu ya kitendo ambacho alikifanya, lakini kitendo hicho ilikuwa kukiwacha ni bora kuliko kufanya. Yani ameshafanya, lakini ilikuwa kukiwacha, kuacha kufanya ilikuwa bora kuliko kukifanya kitendo hicho. Lakini ya tatu, an yuhasaba nafsahu ala amri mubah, ni mtu afanye tathmini nafsi yake juu ya jambo la halali ambalo amelifanya. Lima faalahu, kwa nini amelifanya? Ajiulize. Wa hal arada bihi llah wa dar al-akhirah, je, kulifanya kwake alikusudia kupata malipo ya Allah? Kufanya kwake alimkusudia Allah? Fayakuna rabihan, kama alimkusudia Allah Atakuwa mtu huyu amepata faida. Au arada bihi dunia, au amefanya kitu lakini malengo yake ni maslahi ya dunia. Fayusiru dhalika rabh, hatimaye ile faida inabadilika kuwa hasara, kwamba mtu amefanya kitu ni kizuri lakini hakufanya kwa ikhlas, hakufanya kwa ajili ya Allah, amefanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Hamna hata chembe ya lengo la kufanya kwa ajili ya Allah, hiyo itakuwa ni hasara. Ama kaifiyatu muhasabatu nafs, ama namna ya kujifanyia tathmini. Dhakara al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, ametaja Imam Ibn al-Qayyim Allah amrehemu, anna muhasabatu nafs, kwamba kujitathmini, kujifanyia evaluation, kujifanyia assessment katika matendo yako, takunu katali, inakuwa kama inavyofuata. Anasema kwanza, albadu bil faraid, ujifanyie tathmini juu ya amali za faradhi, mambo yote yaliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala unayafanya kwa kiasi gani? Fa in raa fiha naqsan tadarakahu, akijigundua kwamba yale matendo ya faradhi kuna mapungufu ambayo anayo katika kutekeleza zile amali za faradhi, basi atakana akimbilie kuyafanya yale mambo ya faradhi, ajirekebishe. Leo wapo Waislamu ambao hata swala ya faradhi mtu hana time nayo. Na tuzungumzie Muislamu wa nje ya MUM, Muislamu wa ndani ya MUM. Kuna uwezekano swala inaswaliwa yeye yuko kwenye kimbweta, tena swala ya faradhi. Lakini kitu cha pili cha kujifanyia tathmini, muhasabatu nafsi fil manahi, ni mtu ajitathmini katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala unayawacha kwa kiasi gani? Ndugu zangu Waislamu, makatazo hayana kuchagua. Mtume za sallam anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, niliyokukatazeni jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi, na niliyokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni kwa kadri mwezavyo. Kwa hiyo kumbe katika makatazo hakuna kuwacha kadri uwezavyo, ni kuwacha. Katika maamrisho uyaendee kwa kadri uwezavyo, na kadri uwezavyo ni ile anayoijua Allah juu yako. Sio useme ili siwezi, wakati moyo wako unajua unaweza. Wewe unasema tu siwezi, Allah anakujua kwamba hilo unaweza au huwezi. Fa idha arafa annahu irtakaba minha shay'an, akijitambua kwamba katika yale makatazo kuna ambayo anayafanya, tadarakahu bitauba, basi afanye upesi kuomba msamaha, kufanya toba, walistighfar, na aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal hasanati almahiya, lakini pia afanye matendo mazuri ambayo yatayafuta yale mabaya. Mtume sallam anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na ufuatanishe ovu ulilowahi kulifanya ulifuatanishe kwa jema, ili lile jema liweze kufuta lile ovu. Hayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ajifanyie tathmini katika mambo ambayo ameghafilika nayo. Kuna uwezekano ikawa ni sunna, labda sala za sunna, au saumu za sunna au matendo mema mbalimbali, kutoa sadaka, kwenda kutembelea wagonjwa, mambo mbalimbali. Ajitathmini kwamba ameghafilika nayo kwa kiasi gani au anayatekeleza kwa kiasi gani. Lakini pia atakana ajitathmini katika harakati aljawarih, matendo yanayotendwa na viungo vyako. Kakalami lisan, angalia ulimi wako unayotamka muda mwingi ni ya kheri au ni ya shari, ni yenye kujenga kwa upande wa Allah au ni yenye kubomoa. Wa mashi rijlain, lakini pia angalia miguu yako inaenda kwenye kheri sana au inaenda kwenye shari sana. Mtu ni mwepesi akielezwa kwamba kuna darasa miguu yake inaenda, au ni mwepesi akiambiwa kuna disco. Kwa hiyo atakana aweze kujitathmini. Wabatshul yadain, lakini mikono yako inapokea nini, vya halali au haram? Inashika nini, vya halali au haram? Wanadhuru lainain, lakini pia macho yako yanatazama halali au haram. Yote hayo atakana mtu jifanyie tathmini. Madha aradta bihadha, kwa hivi viungo ulivyopewa unavitumiaje? Au hayo uliyoyafanya kwa viungo ulikusudia nini? Ulifanya kwa ajili ya Allah au ulifanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kwetu sisi kuweza kujitathmini katika faradhi, tujitathmini katika sunna, tujitathmini katika makatazo tunayawacha kwa kiasi gani, kwa sababu kinyume na hivyo tutakuwa katika kundi ambalo Allah asema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, kwamba Allah ni kipenzi wa wale walioamini, anawatoa kutoka katika giza kuwapeleka katika nuru. Ama makafiri vipenzi vyao ni mataghut, wao wanawatoa watu katika nuru na kuwapeleka katika giza. Kwa hiyo angalia maneno yako, maneno yako yanawapeleka watu kwenye giza au yanawapeleka watu kwenye nuru. Ushauri wako, utetezi wako, mwisho wa siku unatoa results gani? Kila mtu atakana ajifanyie tathmini, kwa sababu mauti yanakuja ghafla na haujijui kwamba utapata fursa hiyo ya kutubia au utopata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kwa mara ya pili katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hilo. Wanazuoni akiwemo Hasan al-Basri wanazungumzia kuhusiana na muhasabatu nafs. Anasema almu'minu qawwamun ala nafsihi, muumini wa kweli ni yule ambaye ana uthubutu wa kuweza kuisimamia nafsi yake. Yuhasibu nafsahu lillahi, anaifanyia tathmini nafsi yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama khaffa alhisabu yawma alqiyama, hakika hesabu itakuwa nyepesi siku ya Kiyama. Ala qaumin hasabu anfusahum, itakuwa nyepesi kwa watu ambao walifanya tathmini juu ya nafsi zao leo duniani.
Lakini pia Maimun ibn Mahran anasema la yakunu al-abdu taqiyan, mtu hawezi kuwa mcha Mungu hata yakuna linafsihi ashadda muhasaba, mpaka aweze kujitathmini zaidi kwenye nafsi yake, kashariki lisharikihi, kama vile mtu anavyomtathmini mwenzake. Walihadha qil, na kwa sababu hiyo ikasemwa annafsu kashariki alkhawan, nafsi ni kama rafiki ambaye siyo muaminifu. Fa idha lam tuhasibuhu, usipoifanyia tathmini, usipoichunga, dhahaba bimalik, itapotea au itaondoka na mali yako. Yani nafsi usipoifanyia tathmini ni kama vile mtu ambaye umempa mali yako alafu humfuatilii muda wowote anaweza akatoroka au akakuibia. Kwa hiyo nafsi imefananishwa na mtu ambaye ni mwenye khiana. Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, hal khalauta binafsika yauma, je, ulishawahi siku moja ukakaa peke yako, fahasabtaha, na ukajitathmini, amma badara minha min alaqwali wal af'al, kwa yale ambayo yametokea katika nafsi yako katika maneno na matendo. Wa hal hawalta yauman, je, ulishakaa siku moja ukafanya an taudda sayiatak kama tauddu hasanatak, ukahesabu maovu yako kama vile unavyojisifia na kuhesabu mema yako. Sababu wanadamu tuna kawaida, yani sisi tunajihesabia na kutangaza mazuri tunayoyafanya na kuonesha wewe ni mwema kiasi gani juu ya watu wengine. Je, ulishakaa kipembeni ukatathmini nafsi yako juu ya mabaya ambayo unayafanya, ima kuwafanyia watu au kujifanyia wewe mwenyewe katika nafsi yako? Bal hal taamalta yawman ta'ataka allati tafkharu bidhikriha, au ulishawahi kuchunguza nafsi yako juu ya taa au amali unazozifanya ambazo amali hizo unajifakharisha kwa watu? Ulishajichunguza kwamba amali hizo unazozifanya zina ikhlasi ndani yake, hazina ria ndani yake, hazina sumua ndani yake? Ulishawahi kujifanyia tathmini kwa kiasi hicho? Ndugu zangu Waislamu, mshairi mmoja anasema illa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahi kwa siku ambazo tunazikatakata, tunazitumia. Si, mtu anafurahi, wengine mpaka wanasherehekea birthday, kumbe ni siku zile zinaenda. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal, kila siku ambayo inapita jua inakusogeza katika kifo. Kila siku moja inayopita ambayo wewe unashangilia umehama kutoka miaka 10 kwenda 11, unashangilia umehama kutoka miaka 30 kwenda 31, kila siku inayopita jua siku hiyo kupita kwake imekusogeza kwenye kifo. Fa'mal linafsika qabla almauti mujtahida, mshairi anasema fanya kwa ajili ya nafsi yako na ufanye jitihada kabla ya kufa kwako. Fa innama ribhu wal khusranu fil amal, kwa sababu faida na hasara inatokana na matendo uliyoyafanya hapa duniani. Ukifanya mazuri utakwenda kupata faida yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya mabaya utakwenda kukutana na malipo yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina wahdina subul salam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.